Ambayo ni unganishi, inaunganisha uchumi ambao ni uchumi wa hapa na ni uchumi asili, na pia ile ya Kombani inapatia support hii miradi ambayo iko hapa. Kwa hivyo yangu tu ni kuwauliza wananchi, sisi sasa tumefika wakati hatutasikiza maneno matupu, hatutasikiza maneno ya umbea. Jambo ambayo nawaomba sana tuendelee kusupport rais wetu William Ruto pamoja na naibu wake wakiendeleza hii nchi. Tunajua kwamba hivi sasa kumetokea watu ambao hawana sera nyingine ya kusaidia wananchi. Sera yao kubwa ni kuhakikisha wanawagawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Mimi naona katika awamu hii ndiyo awamu ambayo pwani imeketi mezani, pwani imeketi mahali ambayo inafaidika kwa mambo ya maendeleo. Kwa hivyo mimi sitakuwa na marefu, Your Excellency, ninawaomba tu wananchi tuunge mkono serikali. Rais Ruto ni two term ama tufanye mambo mengine? Two term.
Sawa.
Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
Aendelee.
Na si akiendelea aendelee na Profesa Kindiki. Waendelee wasiendelee? Haya, Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you very much.
Thank you very much. I think MCA ndiye atatufungia na ata introduce mwenzake. MCA ndiye atatufungia before MCA aongee. Ni tolwa si tolwa? Ni tolwa si tolwa? Mnataka Mama Achani atusalamie? Mama Achani ni fire si fire? Mama Achani aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Mama Fatuma Achani, gavana wa Kwale.
Hatuachani na Achani. Your Excellency, Professor Kindiki, Waziri Mheshimiwa Mvurya, Deputy Spokesperson, Mheshimiwa Chidzuga, MCA, wana Shimoni nyote hamjambo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sitakuwa mzungumzaji kwa sababu shughuli ni yako. Kwanza ni kushukuru ndugu zangu wa Kwale. Yaani saa moja Deputy President wa Kenya ametoka na mvua Nairobi. Tumeangalia zile picha za asubuhi. Tumeangalia zile picha za asubuhi kutoka Nairobi kulikuwa ni mvua. Na umefika Kwale saa moja na umefika Shimoni. Hiyo umetuheshimisha kama Wakenya. Yaani sisi kama Wakenya tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ako na msaidizi. Yaani ako na mtu wa mkono wa nguvu. Ama mwasemaje? Kindiki ni fire si fire? Ni tolwa si tolwa? Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunashukuru kwa vile ambavyo serikali hii ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto imeweza kuangalia wale ambao wanaangalia bahari, wale ambao uchumi wao unategemea bahari, kwa sababu masuala yote haya yana boost masuala ya bahari. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunataka tushukuru na tuseme tutaendelea kusimama pamoja na serikali ili tuweze kuendelea kunufaika. Wale ambao wanapiga kelele wapige huko kwa sababu walitosheka. Sisi bado tunataka kuendelea kufaidi katika serikali. Angalia tu leo hii, saa hizi hawa vijana wote wasingekuwa katika huu mjengo, wangekuwa wako wapi? Hii tayari ni opportunity, na mjengo si mmoja ndani ya kaunti hii ambayo inaendelea serikali ya kitaifa. Kuna structures nyingi ambazo zinaendelea. Kuna vijana wengi zaidi ya hawa wako katika zile structure nyingine ama mijengo mingine ambayo inaendelea. Hii ni kumaanisha ile inaitwanga bottom up. Inaendelea ama iendelee? Kazi zipo ama zipo? Kazi alafu pesa, pesa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, asante sana. Na unajua unanipatia challenge kama mwanafunzi wako. Kama mwalimu saa moja amefika Kwale, ameamka saa ngapi? Sasa na mimi kama mwanafunzi inabidi na mimi ni up my game. Asante sana, na nishukuru pia Mheshimiwa Chiforomodo hayuko na sisi hapa, yuko pale Lungalunga kwa sababu ana host naibu wa rais. Kwa hivyo pia mpokee salamu za Mheshimiwa mbunge Chiforomodo.
Wapi salamu ya Chiforomodo, Chiforomodo, Chiforomodo?
Mmepokea salamu za Chiforomodo? Ni tutam kwa Chiforomodo, si tutam?
Two term, two term, two term. Thank you very much.
Asanteni sana, na Mwaduga pia ni tutam. Asante sana.
Sema kitu MCA. Sema kitu alafu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Gavana wangu wa nguvu, Na ndugu zangu matajiri wa hapa Pongwe Kikoneni, hamjambo? Mimi sitaki kuwa mrefu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, lakini tu kwa heshima nikushukuru wewe na waziri wetu Salim Mvurya kwa kutimiza ile ahadi ambayo Mheshimiwa Rais ameweka pale Wasini Mkwiro wa milioni 6 zile shule tatu. Mheshimiwa Naibu wa Rais na waziri, nimeshukuru zile pesa kufika. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Rais, yule mwizi wa kule nyuma amepewa pesa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya milioni 5 za pale Majoreni Secondary, akaleta milioni 2.5, mbili akapeleka kwao. Gachagua ndiye mwizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, Mheshimiwa, naomba hizo milioni 2 uzimalize ili kusudi ile shule iishe salama. Mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima, mimi hapa ndio nimechaguliwa MCA wa UDA hapa Pongwe Kikoneni, na nafanya kazi na Mheshimiwa Governor, nafanya kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na walinzi wote wa usalama. Lakini mimi nina maombi mawili kwa heshima, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Siwezi kwenda kuomba Kinango kwa sababu kuna mwenyewe anaitwa Safari Victor. Mimi mwenyewe ndio hapa Omari Mwaduga wa Pongwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kuna kazi pale KPA zimetangazwa na kuna makabila matatu madogo hapa chini. Wa kwanza ni Mkifundi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mkabila dogo. Wa pili Makonde, wa tatu Mheshimiwa Naibu wa Rais Mpemba. Tumewapatia juzi vitambulisho. Wape kazi mbili tu ama tatu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima, hawa nao wajisikie wako KPA, wajisikie wa Kenya. Finally, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima, tuna shule yetu pale ya hapa Shimoni Secondary haina fence, ni aibu na ni shule ya zamani. Nimesoma hapo Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ipige fence ile shule ili kusudi iwe Tolwa.
Haya.
Ntolwa si Tolwa?
Tolwa.
Fire si fire? Hebu tuone tutam ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tutam ya Profesa Gavana wetu.
Bas.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Asante, tusalimiwe na Deputy Spokesperson wa serikali Mwanaisha Chidzuga. Mnajua Mwanaisha? Mwanaisha ni fire. Mwanaisha ni fire. Ni fire si fire. Wacha nione salamu ya Mwanaisha, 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 Mwanaisha. Endelea.
Naam, shukran sana naibu wa rais. Asalamu alaikum. Nikitambua waziri wetu Salim Mvurya na mstahiki gavana. Mimi wajua leo ni siku ya naibu wa rais. Amekuja kututembelea hapa Shimoni. Ndugu yangu wa Shimoni mpo? Rais Ruto ni two term si two term? Rais Ruto ni two term si two term? Hebu nione kwa ishara ya mikono ya two term ya Rais William Ruto. Je, naibu wa rais Kithure Kindiki ni fire si fire? Ni fire si fire? Hebu tuone fire ya naibu wa rais jamani. Na je, gavana wetu Bi Fatuma Achani ni two term si two term? Ni tolwa si tolwa? Kwa ishara ya mikono nione. Jamani, mimi kwanza nitakuwa mfupi. Naibu wa rais, tukushukuru kwanza kwa kuja hapa Kwale leo asubuhi na mapema. Wajua kutoka hii serikali ianze, hii ni mara ya kwanza kwa Kwale County kuwa katika meza ya maamuzi. Tunakushukuru kwa kumchagua mtoto wetu, ndugu yetu, baba yetu Waziri Mvurya kuwa waziri, na vile vile kunichagua mimi msichana wa Kwale kama naibu msemaji wa serikali. Na mbali na hayo, mkasema lazima mufike mpaka mashinani. Ndio maana mmetuletea miradi kama hii, vijana wetu wamepata ajira. Mmetuletea mradi wa Shimoni Port, vijana wetu walipata ajira. Na nimekusikia umemwambia gavana unampatia pesa ya maboti. Kwa hivyo zile kampuni za kina mama wa Kwale County kwa mara ya kwanza watapatiwa tenda za mabilioni ya pesa. Unaje gavana? Hiyo yote haijawahi kufanyika, ni historia umeweza kuwepa hapa kwetu. Lakini tunakuhakikishia kwamba kwenda kwa kawa kunarudi nini? Kwenda kwa kawa kunarudi kawa. Kwenda kwa hisani kunarudi hisani. Sisi William Samoei Ruto kama rais wa taifa letu tunakutuma umwambie Kwale iko pamoja na yeye. Sisi tutatembea na yeye, tutamuunga mkono, maana tunajua juhudi na heshima ametuonyesha watu wa Kwale. Vijana wetu wanapata ajira, kina mama wako makazini, SHA inafanya kazi, barabara zetu zinajengwa, watoto wetu wanasoma, affordable housing ipo. Mlikuwa mnaisikia miradi kitambo? Avia nje na kaa wangu kare. Walitukumbuka? Waliwahi kufika hapa, lakini si naibu wa rais amefika. Ni tutam si tutam.
Tuta.
Najua leo ni siku ya naibu wa rais na gavana, lakini tutakuja tupange mambo. Hebu tuonyeshe kwa ishara ya mikono shukrani kwa Rais William Ruto. Anastahili tutam, astahili tutam. Na vijana wenzangu nawaambia kitu kimoja. Kuna baadhi wanatembea wakiwaambia kwamba tunabomoa nchi. Mtakubali tubomoe nchi? Ile kazi yote mmefanya kujenga hii Namaret, mtakubali mvunje? Mishahara mnayopata katika vibarua vyenu mtakubali mpoteze? Kwa hivyo tusikubali kubagiliwa kwa misingi ya kidini, misingi ya kikabila au kimaeneo. Wakitaka kuvunja wavunje kwao nyumba.
Nyumbani, lakini ya Kwale watu wachie sisi. Wana shida kama sisi wao? Si wameshiba eh? Jamani, kwa hayo mengi machache nawaambia Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Thank you.
Shukran.
Thank you, thank you. Thank you Mwanaisha. Bas, kwa hivyo kufikia hapo tumefika tamati ya hafla hii. Ile kitu ya maana sana ilikuwa kuwaona, kuwasalamia na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya ujenzi wa taifa. Naona hapa kuna professionals wengi, kuna maengineers, kuna mafundi, kuna hata watu ya mkono. Hakuna kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. Kila mtu mchango wako katika ujenzi wa taifa ni muhimu. Ukiwa engineer, ukiwa architect, ukiwa fundi wa mbao, ukiwa fundi wa stima, ukiwa mason, ukiwa mtu ya mkono wa kusaidia fundi, kila mtu ako na maana. Sisi tunaamini kazi ni kazi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hakuna kazi mbaya, kazi nzuri, kazi kubwa, kazi ndogo, kazi ni kazi. Bora unapata riziki, unasaidia, unajisaidia na unasaidia familia yako. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri. Tuko na hafla ingine kule Lunga Lunga ya kusaidia wananchi na kukagua pia miradi mingine ya maendeleo huko. Mimi nikirudi Nairobi nitasalamia rais na nitamwambia mumeniambia watu ya Kwale, Rais Ruto ni tu, ni tu, ni tu, na vile vile mmeniambia Rais Ruto ni fire. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Mungetaka atembee hapa Shimoni? Nimwambia kuja tufungulie hii project ikikaribika, akuje pia tufungulie fish port ya Shimoni. Wangapi wanakaribisha Rais William Ruto hapa jameni? Thank you very much. Mimi naomba sasa kwa heshima, kwa sababu mmetupokea vizuri, mturuhusu tutangulie twende Lunga Lunga. Ule ambaye anasimamia hawa wafanyikazi nitamwacha hapa, alafu pia kwa niaba yetu sisi zote wale ambao tuko hapa jukwani, nitaacha mwenye mnasimamia hawa wafanyikazi ndio wafanye namna hiyo, alafu wale ambao niseme.